Wale wanaolikiri jina la Kristo hawapaswi kupuuzia kujenga madhabahu. Ni lazima katika familia kuwe na madhabahu ambayo itawasogeza watu karibu na Mungu. Mara nyingi tunahangaika kuweka vitu vingine katika nyumba zetu, lakini sehemu ya kumfanyia Mungu ibada tunakuwa tumeiweka pembeni. Ni wachache wenye akili na utambuzi wa kiroho ambao wanaweza wakafanya jambo la jinsi hiyo la kuweza kuweka madhabahu ndani ya familia zao. Mtumishi wa Mungu Ibrahimu ambaye alikuwa ni rafiki wa Mungu, kila sehemu alipopita, alipokuwa akisafiri, alipoweka kambi yake, alijenga madhabahu ambayo aliweza kumtolea Mungu sadaka asubuhi na jioni, akimtolea Mungu sadaka na dhabihu zilizokuwa zikitolewa kwa ajili ya kumweka karibu na Mungu. Leo katika nyumba zetu ni madhabahu ipi tumeiweka? Inawezekana tumeweka madhabahu kwa ajili ya kumsifu Mungu, bali kwa ajili ya kukaa kuimba nyimbo za ajabu zisizomtukuza Mungu, kwa ajili ya kusoma vitabu visivyomtukuza Mungu. Lakini leo ninakusihi, jenga madhabahu katika nyumba yako. Jenga madhabahu, weka uweze kuongea na Mungu. Madhabahu yako ni muhimu katika maisha yako. Madhabahu yako ni taswira inayokuonyesha kwamba wewe uko tayari kutoka katika dunia hii na kwenda mahali pengine ambapo Mungu anahitaji. Jenga madhabahu imara, mtumikie Mungu, naye Mungu atakuonekania katika maisha yako. Mungu akubariki.